Nasema ni kutengeneza orodha ya matumizi yote ya kudumu na matumizi yanayobadilika. Matumizi ya kudumu ni yale matumizi kila mwezi ni lazima uyafanye. Mfano kodi, chakula, umeme, hayo ni matumizi ya kudumu, kwamba hakuna mwezi ambao utaingia au utapita bila kulipa umeme, kulipia bili ya maji, chakula. Hayo ndio matumizi ya kudumu. Matumizi ya kubadilika. Matumizi ya kubadilika yapo mengi. Ya kubadilika inamaanisha hata pesa yake huwezi ukasema leo naweka hii ya kuendea hospitali 20,000. Unaweza ukajikuta ile 20,000 ni ndogo au ni kubwa. Kwa hiyo inategemea. Unaweza ukaweka 20,000 umeenda hospitali unajikuta unatumia 100,000. Kwa hiyo hatua ya pili ni kutengeneza na kujua matumizi yako ya kudumu na matumizi yako ya kubadilika. Hatua ya tatu ni kuvipa vipaumbele vile vya muhimu, kwamba katika bajeti yako kuna vitu vingi unavijua kwamba ni lazima uvifanye, lakini unaangalia vile vya muhimu kwanza, ndio unaanza kuvitolea bajeti. Hatua ya tano ni kubadilisha bajeti kulingana na mabadiliko ya bei, mapato na zile faida mbalimbali unazokuwa unazipata. Na hatua ya sita na ya mwisho kabisa, bajeti yako inakuwa imetimilika. Kwa hiyo kwenye hatua ile ya kwanza, hatua ya kwanza nilisema ni kufanyaje?
Tengeneza orodha.
WAWATA. Hatua ya kwanza ya bajeti ni kutengeneza,
Sema kutambua kipato chako.
yes, kutambua kipato chetu. Kwa hiyo kila mmoja ameshatambua kipato chake cha mwezi. Ni assignment tunafanya. Kipato chetu cha mwezi ni 1,000,000. Hatua ya pili tumesema tutatambua au tutatengeneza matumizi ya kudumu na matumizi ya kubadilika. Katika matumizi ya kudumu, tuna matumizi gani ya kudumu? Kodi, chakula, malazi, mavazi, hivyo vyote ni vya kudumu. Na vile ambavyo sio vya kudumu